Okay, bwana, ukizungumzia ngoma ambayo imekuwa ikisumbua kwelikweli katika mitandao ya kijamii basi ni ile ngoma ya KILLY featuring Harmonize Ni Wewe video ambayo iliachiwa wiki kama moja nyuma katika mtandao ule wa YouTube na imekuwa ikipokelewa vizuri kwelikweli na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na mashabiki wa muziki mzuri katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, tunafahamu kwamba ngoma hiyo ya KILLY featuring Harmonize Ni Wewe video imeweza kuondolewa katika mtandao ule wa YouTube kwa sababu ya corporate claim kutoka bwana Ian Muthia Munyithia wa nchini Kenya. Na zilikuwa update nyuma hapo kinakuonyesha wazi ni sababu zipi ambazo imepelekea mpaka ngoma hiyo ya KILLY featuring Harmonize Ni Wewe video iweze kuondolewa katika mtandao ule wa YouTube katika siku ile ya jana. Sasa siku ya leo kuna habari ya moto kweli, na hii ni habari ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa klabu hili ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Rajabu Abdulkahali ama Harmonize, ameweza kufunga mambo mazito kweli kweli na kuandika ujumbe mzito kweli kweli ukienda moja kwa moja kwa mashabiki wa muziki mzuri katika upande mzima wa Konde Gang na upande mzima wa KILLY, ikienda kuonyesha wazi kabisa wanafanyia kazi shughuli hiyo ama tatizo hilo ambalo limejitokeza siku ya jana baada ya nyimbo yao KILLY ama featuring Harmonize Ni Wewe video baada ya kuondolewa katika mtandao ule wa YouTube. Kuna ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima hapa, mkurugenzi wa klabu hiyo ambaye ni Harmonize ameweza kuandika katika page yake ile ya Instagram siku ya leo mapema kabisa. Hii ni jambo ambalo limeweza kuonyesha wazi kabisa kwamba hata yeye mwenyewe mkurugenzi ameonyesha kushtushwa na jambo hili ambalo limeshangaza watu wengi katika mitandao hii kijamii na katika muziki huu mzuri wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Nitakusomea mwanzo hadi mwisho ili tuone wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize ameandika kitu gani katika ujumbe wake huu ambao ameandika siku ya leo baada ya nyimbo ya KILLY featuring Harmonize kufutwa katika mtandao ule wa YouTube. Nikukumbushe tu kwamba jana tuliongea na meneja wa KILLY ambaye ni Lawize, na Lawize alitoa ufafanuzi mzuri kuhusu jambo hilo ambalo lilipelekea mpaka nyimbo hiyo ya KILLY featuring Harmonize Ni Wewe video kufutwa ama kuondolewa katika mtandao ule wa YouTube, lakini kupita katika page ile ya YouTube uweza kugundua kwamba nyimbo ya KILLY kwa upande mzima wa audio ipo, lakini kwa upande mzima wa video imeweza kuondolewa katika mtandao ule wa YouTube. Hivyo basi umeongea na mtaalamu ama meneja wa KILLY, na tunaona wazi kabisa kwamba meneja wa KILLY ambaye ni Lawize ametoa ufafanuzi mzuri kwelikweli kuhusu jambo hilo, na pia tunafahamu kwamba amewachia maiti wa timu nzima ya Konde Gang waweze kushughulisha swala hilo na waweze kurudisha nyimbo hiyo hewani kama kawaida. Tukumbuke kwamba nyimbo hii ndio ilikuwa inaongoza katika mtandao wa YouTube na katika nyimbo zote za Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, hii ndio ilishika namba moja on trending katika mtandao ule wa YouTube. Hivyo basi hakuna cha Diamondplatnumz, hakuna cha Rayvanny wala hakuna cha Zuchu, ila tu ni KILLY featuring Harmonize Ni Wewe video ndio ilikuwa ikitamba kweli kweli katika mtandao ule wa YouTube, na ndio ngoma ambayo ikifanya vizuri kweli kweli katika mtandao ule wa YouTube katika wiki hizi mbili zilizopita. Kwa upande mzima wa nyimbo ambayo ilikuwa ikifuata ni ile nyimbo ya Otile Brown featuring Harmonize ya Woman ambayo ilishika namba 2, lakini nyimbo ya tatu ndio hiyo nyimbo ya The Ben featuring Harmonize ya featuring Diamondplatnumz ya Y Video. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa KILLY na upande mzima wa mziki mzuri katika nchi hii ya Tanzania. Nazungumzia game hili la mziki wa Bongo Flava katika upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao pale ambaye ni Harmonize. Harmonize ameweza kuandika hivi siku ya leo katika page ile ya Instagram, ameweza kuandika hivi: ni wewe video will be back, don't worry, yes it's a KILLY underscore TZ time. Hii ni inamaanisha kwamba nyimbo hiyo ya KILLY featuring Harmonize itarudi muda sio mrefu katika mtandao ule wa YouTube na itaendelea kufanya vizuri kweli kweli kama kawaida yake na kama jinsi ilivyopokelewa mashabiki wa muziki mzuri katika nchi hii ya Tanzania. Bwana Harmonize anawaambia watu ama anawaambia wapenzi wafuatiliaji wa muziki mzuri katika nchi ya Tanzania kwamba Ni Wewe video itarudi muda sio mrefu, hivyo basi watu wasijali na watu wawe na amani na nyimbo hiyo ya KILLY featuring Harmonize Ni Wewe video itaenda kurudi katika mtandao ule wa YouTube na itaenda kukimbiza kama kawaida. Nikukumbushe tu kwamba nyimbo hii ya KILLY featuring Harmonize Ni Wewe video ndio ilikuwa ikiongoza na ilipata takriban views milioni 2 ndani ya siku 7 tu. Bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba KILLY watu wamempokea vizuri kweli kweli na ndio muda rahisi, muda sahihi kweli kweli kwa upande mzima wa KILLY kwa katika mwaka huu 2022. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa KILLY na timu yake nzima ya Konde Gang chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Konde Boy ama Harmonize. Tukiangalia kwa upande mwingine tunagundua kwamba mtu mzima mkurugenzi wa klabu ile ya WCB, namzungumzia mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, yuko katika nchi ya Nigeria akiwa yeye pamoja na Mbosso wakiwa wanafanya collab na tofauti tofauti, ili mradi kupush game la muziki wa Bongo Flava katika level zile za international, level zile za kimataifa. Bwana, tunaona wazi kabisa kwamba Katika mwaka wa 2022 kila msanii amekuwa akiplay part yake katika game hili la muziki wa Bongo Flava, ili mradi tu game hili liweze kusonga mbele na liweze kupata nafasi kubwa kweli kweli katika level zile za international, katika nchi zile za ughaibuni na katika bara hili zima la Afrika. Nikukumbushe tu katika nchi zima hizi za Afrika Mashariki ni msanii pekee ambaye ametoka katika nchi ya Tanzania, na ninamzungumzia mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, amepata nafasi ya kutumbuiza jukwaa moja na mtu mzima Chris Brown katika jukwaa lile katika jukwaa moja katika nchi ile ya Ureno ama Portugal mwezi ule wa Julai katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 katika jukwaa lile la One Africa Nation. Bwana, hii ni jambo la moto kweli kweli, ni jambo ambalo linakuonyesha wazi kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kukua katika nchi ya Tanzania na pia vile vile unazidi kuvuka mipaka katika level zile za international katika bara hili zima la Afrika. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa muziki wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, na inaonyesha wazi kabisa kwamba kila mwanamuziki amejipanga kufanya vizuri katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022, ikionyesha wazi kabisa kwamba kila mwanamuziki anajituma kwa hali na mali ili mradi kufikia malengo yake katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 katika suala hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, ikiwa inaonyesha wazi kabisa kwamba nyimbo ya Killy watu wakae mkao kula itarudi muda sio mrefu katika mtandao wa YouTube na itaweza kufanya vizuri kwelikweli katika mtandao huo wa YouTube. Bwana, ukigusa ile link ambayo ipo katika bio pale ya Instagram ya mtu mzima Killy, itakuandikia maneno yafuatayo. Itakuandikia this video is no longer available due to the copyright claim by Ian Munyithia kutoka pale nchini Kenya, ikionyesha wazi kabisa kwamba nyimbo hiyo ya Killy featuring Harmonize ni wewe video haipo katika mtandao ule wa YouTube kwa sababu ya copyright claim kutoka kwa bwana Ian Munyithia kutoka pale nchini Kenya, ambaye wanasema wazi kabisa kwamba nyimbo yake video ina maazi sawa sawa na nyimbo ya Ian Munyithia wa kutoka pale nchini Kenya. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Tuachie wataalamu na YT wa timu nzima ya Konde Gang kushughulikia swala hili, na pia vile vile nyimbo hii itarudi muda sio mrefu ndani ya mwezi huu wa kwanza. Bwana, kuna habari ya moto kwelikweli inakuja muda sio mrefu hapa, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba nyimbo inakuja mpya kabisa ya mtu mzima Harmonize katika mwaka huu 2021, katika mwaka huu 2022, katika mwezi huu wa kwanza. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kukua na unazidi kutanua wigo huu wa mziki katika nchi hii ya Tanzania katika level zile za kimataifa. Nikumbushe tu kwamba moja kati ya wasanii ambao wanasapotiwa kwa kasi sana ndani ya mwaka huu 2022, basi Killy amechukua nafasi hiyo ya tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa akisapotiwa sana sana sana, na huo ndio unasema ndio wakati wa Killy kati ya game hili la muziki wa Bongo Flava katika timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, ukiwa kama mdau wa kishoto comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unahisi ni sababu zipi zimepelekea mpaka nyimbo hii ya Killy featuring Harmonize ni wewe video imeweza kutolewa katika mtandao ule wa YouTube, na ni kwa nini imepelekea mpaka kutolewa katika mtandao ule wa YouTube. Dondosha comment yako sasa kupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.